Kwenye Tigo Pesa, anapita hapa hapa pembeni yetu, unamuona. Kwa hiyo mimi nikipiga jicho kwa hivi, nikawa sometime moja nasikia huko anaongeleka, afu niko pembeni ya mlango pale.
Mm.
Basi yule dogo alivyoingia bwana, kumbe dogo ndo kaingia na hela.
Na mzigo.
Yeye kaleta hela, kaleta keshi sasa pale. Mara ile nikasikia vigeti ile ngoja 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 vinafungwa nini, dogo ile kazama ndani. Sasa nilivyopiga tena jicho kurudisha ndani kule, namuona dogo yupo kwa kule ndani. Kafunguliwa kimlango kaingia kwa kule ndani ya ofisi sasa.
Mm.
Nikasikia ni hiyo shilingi ngapi? Naona watu wote wameinamia, kuna kakioo kafupi hivi unaona wao kwa ndani kule.
Mm.
Naona kama wote yani wanakaa kama wanahesabu hesabu hela, yani wako bize wote, dogo yule na yule mlengo mwenyewe wako bize wanahesabu hela. Yule mteja yuko zake kwa nje anasikilizia, nikaona ile pale ile mipango ile. Hela zishaingia, sema ngojea hapa nimsomee huyu kunuti zangu haya tilikurusingo, yani nimsomee huyu ataniachia ulinzi tu hapa leo, na leo nitahakikisha ile begi nimetoka nalo nitoke naye, au akiliacha humu basi mimi nakivunja hichi kibanda leo. Ndio nilikuwa nimepanga hivyo, basi poa poa, nikawa nasikilizia. Sasa yule dada aka mkojo umembana, umenielewa? Aka mkojo umembana mule sasa kaja, kuna dada mule kaja ambaye alikupo anasubiria pesa, mkojo sasa ukawa umembana.
Dada yupi sasa? Mm. Ah, subia pesa.
Kwa hiyo alipokuja kutaka kutoa hela mule ndani, akawa akamwachia tambo lake. Yule mama akamuuliza, bwana chapa choo kipo wapi? Sasa si ndio anatoka sasa ili amuelekeze yule dada choo kilipo.
Choo kilipo.
Nikaona ametoka naye mlango hajafunga. Na yule dogo aliacha hela kaja kashaacha hela nini, begi kaliacha mule mule, dogo kajichenga.
Chenga.
Sasa yule alivyompeleka yule dada, anakuja anamuonyesha chooni, akataka anirushe mimi, aniinue mimi nimpeleke, mimi nikakataa.
Mm.
Baza mimi si unaona niko busy hapa na mazingira yangu yatapigwa, mimi nikataka yeye mwenyewe ndio aende, kwa sababu choo kilikuwa kwa nyuma ya soko, aende yeye mwenyewe, kwa sababu nitajua ataniambia bwana niangalizie basi mara moja usitoke hapa nakuja. Basi kama vile vile bwana wewe tailizie niangalizie basi mara moja hapa nimsindikize sister hapo choo. Nikamwambia poa. Basi anamsindikiza tu, kakunja tu. Mimi nikasema hapa hapa chapu niingie nitoke na ile begi nicheze au atakuwa kaanisha. Basi mimi nikainuka pale nikawa nishaingia ndani sasa.
Mm.
Sasa nishaingia ndani nikaguza kile kilango kaweka tu okay ya kawaida ya jabana kabisa.
Mm.
Nikafungua kufungua nikaligusa ile begi, naona ile begi mbona halina mzigo, kumbe kashatoa zile hela kaweka kwenye mazingira yake huko anapowekaga hela, kashazitoa ndani ya begi, kashaziweka chimbo.
Mm. Mm. Chimba.
Kugusa ile begi mbona empty halina kitu. Nikaliacha nikarudishia vile vile, nikafunga chui, nikarudi. Yani kitendo nakaa tu naye huyu anakuja. Vipi hajaja mtu? Nikamwambia hajaja mtu. Ni nini? Nitaka niinuke nifunge mlango, nikaona nijua labda utachelewa. Basi akazama akaingia ndani. Sasa alipoingia ndani, yeye alivyoliweka ile begi yake kakuta tofauti na ndivyoliweka mimi.
Mhm.
Akaniuliza, wewe ulikuja ndani? Sasa mimi pale pale ikabidi nimbadilishe picha. Nilikuwa nataka nije nifunge mlango, si unajua zile, wewe naona unachelewa. Ulikuja Ikabidi nimbadilishe picha kwa sababu alivyoniuliza vile, afu naona kaganda kwanza kama kahisi kitu fulani. Yaani unajua mtu ambaye unaona kama kaingia afu kakuta kama mshangao afu anakuuliza swali. Oya, kwani humu ndani kuna mtu kaingia? Unajua kama kashahisi kitu fulani pale.
Mm.
Mimi ndo nikamwambia mimi nilikuja nilikuwa nataka niufungue mlango maana nilikuwa naona kama unachelewa afu naona mlango huko chumbani huko umeuacha wazi na huko wazi, nataka nichukue funguo nifunge. Huko haruhusiwi mtu kuingia bwana.
Mm.
Nikamwambia basi poa baza, haina noma. Mimi ndo nilikuwa nataka nije nifunge kabisa maana nilikuwa naona unachelewa. Unajua bwana hizi ofisi za hela hizi.
Mm.
Watakuja kuingia watu, tutakuja kukabwa bure hapa blaza. Afu je kupozama. Si unaona kwa fulani kule watu washatolewa bunduki wakawachukuliwa hela.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa makini bwana blaza. Nikawa nampigia kunuti, unasema huyu leo huyu hela leo zimeingia, una hapa wasije watu wakatoa toa hela zikawa zinaingia kwenye simu hizi, hela bado hizi hizi niziwahi keshi. Na mwani muda huo, na mwani nakwambia, na mwani na hela kweli kweli, si unajua zile.
Mm.
Lakini nikaona no sweat, poa, twende tutuishi. Basi tukaenda jioni sasa, muda ule wa kufunga.
Mm.
Si unajua zile mzee baba, jioni muda wa kufunga.
Mm. Mm.
Ni bwana mzee kajiandaa andaa nini ile kafunga funga, kuchu kuchu, kantia bwana oya, taizi sasa bwana mimi najichenga ile, basi zuia hapa basi tutaishi, kantia minne.
Basi poa bwana brother, haina noma. Hapo utazingatia nini mazingira ya kula nini ile, basi bye Yuda, haina noma. Poa, kesho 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 ukiamka nini ile fanye fanye safi safi nini, kama haina noma brother, poa poa. Kaona sio kweli. Mimi nikatoka pale mzee, nikaenda zangu hardware, si unajua zile na ile ile buku nne.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyoenda hardware ile pale nikanunua mkasi ule, kuna mkasi fulani wa kukatia bati, mkasi wa kukatia bati, yani ukikata ile bati kidogo tu afu ukilivuta hivi bati linachanika.
Mm. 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 Imechanika. Mm.
Nikanunua ule mkasi kidogo wa kukatia bati ule.
Mm.
Nilivyonunua ule mkasi wa kukatia bati ule pale, nikaona no so, afu nikanunua na ile pliers ya kukata nyavu.
Mm.
Ile pliers nikifanya nakata nyavu ile cutting ile, nikazinunua zile mbili zile.
Mm. Cutting ile.
Umeona bwana, nilivyozinunua zile nikasema mimi 4,000 yake huyu, ngoja ninunue vitendea kazi leo nijaribu kucheza naye.
Mm.
Ukweli kile mimi nakipiga konzi. Tuna wizi wetu sisi tunauita wa konzi.
Mm.
Wizi wa konzi huo wa juu ya bati ule, huo ndio tunauita wizi wa konzi huo.
Juu ya bati ule. Mm. Mm.
Basi kasema mimi leo nataka nimpige konzi ule. Umeona bwana, afu nimpige konzi nikikosa kitu afu nabunda pale pale mtaani, nikipata kitu najichenga isionekane tena, lakini nikikosa kitu nabunda hapo hapo mtaani, afu kesho tulizane vizuri nani alioingia.
Mm.
Poa poa, umeona bwana. Kiza kimeanza kuingia, si unajua zile usiku, si unajua sokoni, si unajua shamla shamla, zige zige.
Mm. Mm.
Mimi nikazunguka kwa nyuma kule, si unajua zile nyuma kule, taa nyuma ule mjengo, saa sita sita hiyo inaenda saba, si unajua zile sita sita inaenda saba.
Mm. Mm.
Kwa huku mbele mpera mpera, yani watu leo hawana habari, si unajua zile watu hawalali sokoni. Mimi ile nikazunguka kwa nyuma sasa kule, nikapanda ukuta fresh pap, nikadandia dari juu pap, nikapanda juu, si unajua zile mzee baba, juu ya bati, kupanda juu ya bati ile pale, yani usawa ule ule wakadeka kwa ofisi kake kale vile vile, nikakalenga vile vile, nikajua hapa najua nikiingia nikipiga konzi hapa naingia natokea kwenye singbodi lake hapa, afu nazama ndani kweli kweli, baridi baridi, nikakata pale pa, nikavuta ile, nikakata taratibu, yani oya, yani kama vile msiba wa shoga vile, yani kimya kimya, yani si unajua zile hamna kuweka matanga.
Mm. Mm. Mm.
Ya, nikakata taratibu mzee, nikakisha hapa naingia, nikazama mzee baba. Tip, kuzama tu singbodi ili hapa. Nikajikuta nakanyaga singbodi mzee baba, nikatambaa tambaa kwanza na chake kwanza kidogo, nikatambaa tambaa na chake. Sasa kile kiofisi chake pale hamna kitobo cha kupandia, kipo kwenye frame nyingine.
Mm. Mm.
Yaani umeona ile frame yake yeye sasa, tobo ile la kwendea juu ya dari kule alipo chumba kile, yani kipo chumba cha mwisho kule ndio kuna kile kisehemu kilichokatwa cha kuingilia juu.
Mm. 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 Cha kupanda juu
Nikawasha kituchi changu, nikatafuta nikatafuta, nikaona sio kweli. Nikaenda kukiona kile kitobo kiko chumba cha kule mwisho.
Mm.
Kaona hebu ngoja kwanza huku mwisho huku vipi kwanza, hebu ngoja. Nikazama kwanza kule mwisho. Kule mwisho mwanangu, kuangalia mwanangu, si unajua duka la jumla wanauza maduka ya jumla, ndio ilikuwa frame ya mwisho kule duka la jumla.
Mm.
Kazama kule mizagazaga na nini ile, nikakuta kabati la hela. Nikakuta michuzi mchuzi akisema popote na mbali, hata wenyewe ngoja tusambazie vipi. Nikalamba zile mwanangu, nikapita na zile noti nilichukua zile nikamimina ndani ya shati vipi, afu si nimechomekea mzee baba, si unajua zile nimechomekea vimuvuko, kwa mimi nilifanya nikamimina hivi nikachukua na ile mikwenzi, nikachukua zile jerojero tu, zile jerojero mzee baba, jerojero nikazifunga, jerojero zile za njano zile za kijani za noti zile, nikazichukua zile jerojero mzee baba, nikazipigilia kwenye soksi tap, kipindi hicho bado za chuma hazijaingia.
Ukapita nazo. Mm. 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 Za noti zile. Ndo za noti. Eh.
Nika huyo mzee baba nikaja kwenye hichi kiframe chetu hichi cha hapa sasa cha Tigo Pesa hichi, nikaona hichi huyu ndo anaye ana mpango mzima huyu, sio kweli.
Mm.
Ikabidi sasa mimi pale ile singboard ile nilitoboe sasa, yani si unajua zile nilitoboe tu
Mm. Mm. Rudi kwa nyuma kidogo. Aha.
nilitoboe kiubishi yani.
Mm.
Pap, katoboa mwanangu mzee baba, nikadondokea ndani. Unajua zile kudondokea ndani mzee baba kwenye kile kifuzi, pekua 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 pekua, si unajua zile pekua pekua.
Mm.
Huko nje watu hawana habari, wala hawajui kinachoendelea, si unajua zile bado kiza nini, shamla shamla tu huko watu, unajua sokoni watu hawalali, huyu kapita huku, mara magari ya kushusha miogo imeingia, kila mtu yuko na busy na mambo yake.
Mm. Mm.
Basi oya, nikasearch mwanangu, mara michuzi hiyo, si unajua zile kusanya michuzi mwanangu, haina kuhesabu.
Mm.
Mimi nikusanya kuweka. Si unajua zile kusanya michuzi kuweka. Kusema hapa tutahesabu nikishashinda. Basi nikapanda pale juu, nikasogea kwenye kile kitabu changu, nikarudi, nikachukua kile kibati taratibu, nikakirudishia pale pale.
Mm.
Nikasogea mdogo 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 mdogo, nikashuka. Ile kitendo nashuka tu pale chini, natokea sasa kwenye ule uchochoro sasa. Nikapishana na blaza mmoja, ni mwenyekiti wa soko yule blaza wa ile soko. Wewe vipi saizi huku na wewe unafanya nini? Ulali tu wewe. Akamwambia sasa unajua tena sisi wazee wa mpera mpera tena ndio mida yetu ya kutafuta riziki tena hii mjomba. Haya basi. Yaani yule mwenyekiti kama naye akashinda uti fulani usiku huu anatoka wapi kwenye kichochoro hichi?
Ana hisi fulani hivi, yeah. Anatoka wapi?
Basi akabushiti kazima ngoma. Ni pale pale tena nilivyokuja huku mbele, nikamwambia wewe wanangu sasa hapa bwana mimi ngoja kwanza nichukue roba langu kwanza hapa niingie misele misele kidogo hapa. Tafute tafute maponaji ya asubuhi. Au mnasemaje wanangu? Poa poa, baridi baridi. Huyo tabu nikachukua blanketi changu cha kujifunika kile, nikachukua roba yangu mdogo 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 tua nikajichenga mwanangu tauni hiyo Kariakoo hiyo.
Mm.
Nilivyoenda kujipigilia Kariakoo, cheche nimewaachia huku sasa. Oi, wale waliolala pale asubuhi hiyo kumekucha.
Mm.
Kumekucha, ile jamaa anakuja tu anafungua duka.
Anakuta hamna kitu wale.
Anakuta duka mwanangu ile kweupe, afu akiangalia juu tobo. Huyu mtu kapitia juu pale. Sio kweli. Lakini haiwezekani nyie hapa pa toboleo mtu aingie hapa, nyinyi hapa msisikie mzee, wale waliolala nje sasa pale.
Nyie mko hapa hapa. Mm.
Kwanza hapa fulani yuko wapi? Basi atakuwa ndio huyo huyo. Mwenyekiti naye sasa wa soko naye alivyoitwa itwa pale mara hapa na nani kwani? Kwani hapa afu mtu mimi ulala hapo nimekutana naye usiku mida fulani mida fulani, afu anatokea kwa nyuma huku. Sasa kwa sababu ndo vile huwezi kujua bwana, unajua zi.
Mm.
Lakini mimi mtu nilikutana naye usiku, kumbe ndo tukatoka kupiga muda huo.
Mm.
Mwenyekiti sana anatoa maelezo jinsi mazingira leo nikuta mimi, si unajua zile.
Mhm.
Ikawa cheche sasa mwanangu wananitafuta, si unajua zile.
Mm.
Grupu mwanangu likatoka mwanangu mpaka mtaani, si unajua zile pale sokoni na kule mtaani sio mbali.
Mm. Mm.
Koli zinatembea.
Mm.
Wewe niko na soko maskani tu maskani, si unajua zile maskani hizo.
Pesa zilikuwa shilingi ngapi sasa? Hujatuambia?
Pesa, yani pesa sikupata ule muda wa kuhesabu kwa sababu huwezi kuhesabu na masela nini. Mimi niko zangu chaka, mimi nilikuwa tu nachomoa natumia, ikiisha nachomoa natumia.
Mm.
Oya mzee baba, mpaka sometime unalala hapo hapo vyombo vingi. Sometime moja nawanunulia wana na spend 200,000 300,000. Bwana, nilivuta ile hela karibuni miezi 6 mzima. Mimi siendi road, siendi nini. Ila tu naama kijiwe. Nikiamua leo naenda Bagamoyo kuvuta unga wa Bagamoyo, nakula chuma, nakula basi, naenda Bagamoyo. Nachomoa nguo yangu hiyo hiyo sibadilishi mzee baba. Ilifikia hatua mpaka ikawa kama inanta vile. Imeshikana na ngozi.
Mm.
Nguo ina kama gundi vile.
Mm. Aha.
Nguo ilifikia hatua mpaka ikawa kama imeshikana ina gundi vile, imetiwa nta vile. Nguo haitoki mwilini muda huo huo, mtu abadilishi nguo.
Mm.
Mimi na ubuyu ubuyu na mimi tu. Sijali familia hapo, sijali nini, yani mimi na ubuyu ubuyu na mimi. Nikizama gari imewaka kweli kweli, afu sana na hela.
Pela pela. Oh.
Bwana, nikawa nilikuwa na uvuta, yani kama yule alisomea Albadili yule jamaa. Ile hela sikununua hata jinzi, wallahi wa billahi.
Mm.
Hata jinzi sikununua, au sijui kusema fulana sijui nivae. Ile hela yote iliishia kwenye ubuyu yote na kugonga gonga tu. Si unajua starehe leo unajisikia ngoja leo nikauka, si unajua zile.
Mm.
Yaani hela yote iliishia kwenye ufuska tu na ushenzi, si unajua zile. Kama vile aliongezea bwana, basi huyo aliochukua basi yeye asifanyie lolote, na hisi alifanya hivyo jamaa.
Mm. Wakati bado wanatafutwa hapo.